Sababu mimi ni kiongozi wa chama.
Naam.
Kwa hiyo hakuna uteuzi wowote utakaofanywa kwa Zitto ambao utakuwa ni halali bila majadiliano kati ya mamlaka ya uteuzi na chama.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni jambo ambalo ni tofauti sana na kumteua tu mwanachama wa kawaida. Mwanachama wa kawaida anaweza kuteuliwa chochote akaenda.
Ndio.
Mimi ni kiongozi wa chama. Kwa hiyo lazima kuwepo na majadiliano kati ya hiyo mamlaka ya uteuzi, kwa mfano Rais Samia, na chama, na ni kwa ajili ya nini, kwa shughuli zipi, kwa makubaliano yepi. Na sisi tuko serikalini Zanzibar, kwa sababu katiba ya Zanzibar inaweka utaratibu wa kuwepo kwa serikali ya umoja wa kitaifa. Kwa ni jambo la kikatiba, sio jambo la hisani.
Sawa sawa.
Sasa huku rais akifanya uteuzi, ina maana ni hisani tu. Kwa hiyo inaweza ikawa na madhara kwenye uendeshaji wa shughuli za kisiasa kwenye nchi. Kwa uteuzi wowote ambao unawahusisha viongozi wa vyama, lazima uwe ni uteuzi ambao unatokana na mchakato wa majadiliano kati ya mamlaka ya uteuzi na chama husika.
Chama husika.